Mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vyema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Naam, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa murwa na barabara ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulisha matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Katika ulimwengu wa burudani kuna mambo mengi yaliyojitokeza siku hii ya leo, lakini weekend hii imekuwa ya moto sana kwa ulimwengu wa burudani kwa ujumla, hasa nikigusia pande mbili hizi ambazo zimekuwa zikivutana kwa muda mrefu sasa, WCB lakini pia Konde Music Worldwide. Kuna kipindi watu wengine wanaweza kahisi labda ni watu hawa tu tunapenda kuwazungumzia, lakini ukweli ni kwamba ni watu hawa hawa ambao wanatengeneza headlines kila uchao, ni watu hawa hawa ambao wanatengeneza matukio tofauti tofauti kila siku. So ungana nami sambamba kujua ni kipi ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa burudani. Tunafahamu Diamond Platnumz aliweka mkwara mzito sana kwamba atakapoanza kutoa ngoma zake basi ni on trending namba 1 mpaka mwezi Januari mwaka 2024. Hakuna msanii yeyote atakayekaa hapo, huku pia akiendelea na msisitizo kwamba ni lazima ahakikishe anawapoteza wote wale ambao wanashindanishwa na yeye, ili hali hawana uwezo huo na wala hawamfikii hata kidogo. Kumekuwa na maneno mengi mitandaoni na kila mmoja akizungumza ya kwake, lakini bado Diamond Platnumz amekuwa amezidi kusimamia msimamo wake kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kamshusha on trending kwa kipindi hicho. Sasa wadau tofauti tofauti na watu wengine wengi ambao huwa wanakuwa na uhuru wa maneno na hawana hofu ya kuzungumza jambo lolote ambalo wanaamua kulizungumza, wamepita mbele, wametoka mbele na kuzungumza maneno mengi kabisa. Mmoja wapo ni Mwijaku ambaye ameweka wazi. Tunafahamu Mwijaku since day one ni miongoni mwa vijana ambao wanasimama na Harmonize kwa muda mrefu sana na yuko upande huu. Alisema hata kama atamuondoa katika level hizo ambazo yeye anaamini kwamba hastahili kuwa shabiki ama hastahili kuwa mwanachama wa Konde Music Worldwide, anasema basi yeye alijidanganya mwenyewe kwa sababu alishaweka wazi kwamba Konde Gang is for everybody. Basi yeye ni miongoni mwa hao watu ambao watakuwa hapo Konde Music Worldwide no matter what, atake ama astake. Sasa baada ya kauli za Diamond Platnumz kwamba atakaa on trending mpaka mwezi Januari mwaka 2024, watu wengi walitoa maoni yao, huku yeye mwenyewe Mwijaku akisema aache kujiamini sana, ukweli lazima uzungumzwe. Kuna namna ambayo watu wanatakiwa kuzungumza ukweli, hata kama ukweli huo aidha utatupotezea baadhi ya mashabiki ambao tunakuwa nao, lakini lazima ukweli uwe wazi. Concern yake ni kwamba kuna wasanii wengi wenye uwezo mkubwa sana nchini Tanzania ambao hawawezi kumruhusu yeye akae namba 1 on trending kwa muda wote. Ni wazi kwamba yes, ni msanii mkubwa na ni msanii mkali, ana fan base kubwa, lakini hakubali kwamba mziki kwa sasa nchini Tanzania umebadilika na kuna watoto wengi sana ambao wanakuja kwa nguvu. Mwijaku bado anaendelea kusimamia msimamo wake kwamba ukweli lazima usemwe na mtu inapobidi kushauriwa basi ushauriwe, ingawa watu wengi huwa wanapokea tofauti ushauri wake, kwa sababu Mwijaku akipewa kipaza kuzungumza, anayoyatoa pumba ni nyingi kuliko mchele, lakini akiandika huwa anaandika mengi zaidi. Kwa mfano aliweka wazi pia na kusimama na ukweli wake katika moja ya posti ambayo imeenea sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mwakinyo akiwaita mabondia wengine wanawake. Yeye mwenyewe pia alitoa maoni yake na akasema ni lazima ukweli uzungumzwe hata kama ni mchungu kiasi gani. Kwa mfano aliweka video clip ya Mwakinyo pia akisisitiza kwamba ni onyo, afu akasema onyo my brother, I really like you so much, kwamba nakupenda sana, ila kuwadharau bondia wenzio na kuwaita majina ya kike, wewe ni Muislamu Mwakinyo, haifai. Anasema believe mdogo wangu, hawa unaowadharau na kuwatukana ndio wanakuweka, I mean ndio wanaweka ushawishi wa mchezo wa ngumi Tanzania. Punguza mdomo, fanya kazi na wacha makelele. Mwakinyo, jiheshimu, utafanya tususie ngumi zako, tusije kwenye game zako, ukae na hao unaowaona wa maana. Wawe watake radhi haraka mabondia wenzio. Na akamaliza hivyo Mwijaku. Kuna ujumbe tofauti tofauti, watu wengi walizungumza, wanasema mabondia wakimsema vibaya hamuongei, ila yeye akiongea kidogo tu watu wote mnakuja na kumsema, acheni zenu. Mwingine akasema jamani, ifike time wa Bongo tuache ubishi, Kufa tukubali tu kama Mondi ni moja kati ya watu ambao hawezi kuguswa sehemu yoyote, kama ambavyo Mwakinyo vile vile hakuna wa kumfananisha naye hapa Bongo kwenye upande wa boxing. Alafu boxing kuongea hivyo ni vitu vya kawaida, ila huyu mtoto akitanga na yule Nasibu wanadharau sana, yani hawabahatishi. Juzi Mondi pia kawaambia msimfananishe na watoto wadogo na hataki kabisa kufananishwa hivyo, lakini leo hii Mwijaku unamsema Mwakinyo ambaye anadharau kama za Mondi, lakini pia akija ulingoni anafanya kweli. Ni maoni ya baadhi ya watu. Mwingine anasema sasa kakosea nini? Huyu ana akili ya huu mchezo. Pili, analinda ukubwa wake. This is business brother. Mwingine anasema maneno ya kawaida sana hayo kwenye boxing. Ndo ilivyo, mfuatilie Mayweather, mfuatilie McGregor. Mabondia wanatambiana sana kwa maneno ya kejeli, ni kawaida. Ni kawaida tu, tofauti na mchezo kama mpira wa miguu ama mingine mingi, ila kama boxing umeanza kuijua kupitia Mandonga na Kiduku, huwezi kuelewa haya mambo na utaona ni mambo ya ajabu vile vile. Anasema utasusia wewe, sisi timu Mwakinyo bado tutaenda. Lakini pia akasema huyu hapa anasema nimemuelewa sana Hassan Mwakinyo kwa sababu mchezo wa ngumi ni unataka dharau, kejeli, midomo ili uweze kuwajaza upepo na kutoka pale walipo na kuweza kupata matangazo zaidi. Ni kama tu unavyofanya wewe kaka mkubwa Mwijaku kuwasifia matajiri, ukitoka hapo na kamilioni kako hukosi kaka. Kwa hiyo sio anadharau, anawadharau, hapana, ndio mchezo wa ngumi unataka hivyo. Muangalie Mandonga anakula kwa mdomo wake na hao wanapitwa mapafu ya tausi sasa hivi wanakuwa wanajifua gym kutoa unyonge. Kwa hiyo Mwakinyo ni kama kawahamasisha vile vile. Huyu mwingine akasema naona kwenye mziki kumekushinda, uchawa pia umekushinda, umeamua kuhamia kwa Mwakinyo. Mimi sitaki uondoke na kurudisha kule kule na kuuliza, oya Mwijaku, umeona tangazo la Diamond Platnumz? Harmonize wenu yuko wapi? Mbona hatumuoni tena? Of course ni message ndefu kabisa, na chini hapo kinachofuata kwenye hiyo comment ni matusi mengi sana ambayo si kawaida yetu, lakini pia sheria za YouTube hazituruhusu kuweka wazi. Lakini je, wewe binafsi kama moja kati ya wadau ambao wanafuatilia burudani na michezo kwa ujumla nchini Tanzania, unaweka wapi kwa kauli ya Mwijaku ama unailenki vipi kauli ya Mwijaku kwamba sometimes ifike mahala ukweli lazima uzungumzwe, kwamba Diamond Platnumz hawezi akatamba kwamba anaweza aka read the game kwa muda wote na kupisha baadhi tu ya wasanii wa WCB mpaka mwezi April, I mean mpaka mwezi wa kwanza mwaka 2024, ili hali kuna vipaji vingine. Lakini pia vipi kauli ya Mwakinyo kwa mabondia wenzie, je, ni sahihi? Pia unaweza ukaacha comment yako hapo. Kubwa zaidi ni kupata maoni ambayo yatajenga, kulinda, lakini kuisha tasnia yetu ya burudani, kuifanya iwe na mvuto, lakini pia yenye mantiki kubwa kabisa kwa jamii yetu. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Acha comment yako na maoni yako hapo chini. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, kisha kugusa alama ya kengele ili uweze kufungua taarifa zote na upate popote pale utakapokuwa. Instagram ni na Facebook page yetu ni Hatua TV, tunapatikana hivyo. So share na ndugu jamaa na rafiki, na ukipenda hii video like vile vile. Ciao.